Maila, kiukweli nakupenda sana. Kuliko nikukose wewe, bora nife tu.
Kweli Davis, unamaanisha unachokiongea? Nakupenda sana, usiniache.
Nakuahidi sitokuumiza, nitakupenda daima Maila.
Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
Ticha, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo ticha. Unaendeleaje na hali?
Naendelea vizuri, lakini nilikuwa naelekea kwa kina Maila, lakini sipafahamu. Sijui unaweza kuona pafahamu.
Napafahamu. Na kwa sababu nilikuwa naelekea huku, twende tu nikupeleke.
Kaka samahani, kuna kitu nahitaji unishauri.
Ndugu wangu Maila, kama kuna kitu kinakusumbua wewe niambie tu. Mimi si ndo kakako? Ukiwa na shida na kitu chochote niambie, mimi nitakusaidia wakati wote. Sawa mdogo wangu?
Kaka, najua unafahamu Jay. Jay mimi nampenda sana na nilimwambia, ila mi baada ya kumwambia alinikatalia. Niliumia sana, lakini leo asubuhi leo amenifuata Davis akaja kuniambia mimi ananipenda na mimi sijakataa, na ukiangalia nilikuwa bado na maumivu na hasira. Nimemkubalia, lakini nawaza sijui kama Jay atatuchukuliaje au atanifikiriaje, maana tayari nilimwambia nampenda na sisi ni marafiki wote watatu.
Najua mdogo wangu umenichanganya sana. Ina maana ulikuwa unampenda sana Jay. Yes. Jay ni kijana smart sana. Na kutokana na jinsi mlivyokuwa mmeivana, sikutegemea kama anaweza kukukataa. Ila ni jambo jema kama Davis ameamua kuja kukutamkia kuwa anakupenda. Mimi nadhani ndiye mtu mwenye mapenzi ya kweli. Kama umelizika naye, mimi kaka yako sina neno. Ishi naye, nitamtambua kama shemeji yangu. Na kama kuna masuala ya harusi, niko tayari kuchangia chochote kuhakikisha mdogo wangu unakuwa na furaha. Sawa eh?
Sawa kaka, sitokuangusha kwa hilo. Yaani tahakikisha nampenda sana Davis mpaka mwisho wa maisha yangu.
Kati ya vitu ambavyo nimefurahi kuvisikia ni kwamba utaishi naye, utampenda, utamthamini mpaka mwisho wa maisha yenu, sawa? Basi na mimi nakuombea baraka kwa Mungu, sawa eh?
Amina. Mama nimefurahi kuja nyumbani.
Basi sawa.
Maana yeye naye kwa kuzurura.
Ah. Wewe ushindaga nyumbani, unajua asilimia kubwa ni wanawake. Ngoja basi nikaoge mdogo wangu.
Sawa.
Alafu baada ya hapo baadaye tuangalie tunafanya mambo mengine.
Na wewe mwangaliage wiki.
Blaza, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Vipi, mbona kama vile upo sawa? Shida nini?
Kaka, uliniambia niende kwa Maila. Nimefika pale, kitu nilichokikuta ndio kinachonichanganya akili. Nimefika pale, nimemkuta Maila yuko na Davis. Tena wamekumbatiana. Kimeniuma sana hichi kitendo. Nimeumia sana na ndio maana unaona mpaka saizi akili yangu haipo sawa blaza.
Dogo, unazingua. Nilikwambia mapema, siku zote mapenzi hayahitaji utani. Sasa dogo wangu, sina kingine, pambana na hali yako, utajua mwenyewe.
Mwalimu, karibu sana. Hapa ndo nyumbani.
Asante sana. Nashukuru kupafahamu. Unaendeleaje lakini?
Kwa sasa naendelea vizuri. Mungu anajalia.
Asante kwa hilo. Nilipita tu kukujulia hali.
Sawa mwalimu. Nashukuru kwa kunijali.
Sawa mwanafunzi wangu, uwe na siku njema.
Jamani, hivi Jay na Davis walikuwa wanagombania nini pale? Wewe ulielewa?
Kiukweli mi mwenyewe sikuelewa pale, maana hata nilivyokuwa nikimshika Davis alikuwa hataki, alikuwa ananisukuma.
Ni mwenyewe hivyo hivyo shoga yangu. Maana nilikuwa namshika hata kita nimshiki. Ila wanaume hawa jamani. Kuja kutuua sisi.
Wewe mwenzetu vipi? Mbona upo kimya sana? Maana wewe sikuelewi kabisa. Usije kuona hata tunaongea hapa unapeleka huko mtaani.
Mi nilikuwa na wachola tu. Mara Davis, mara Jay. Ha, ni nini ambacho hamkijui kuhusu Jay na Davis?
Eh?
Haya, tuambie.
Haya, tuambie.
Msichokijua, Davis anampenda Maila. Na chanzo kilichopelekea Davis na Jay kupigana ni Maila.
Ariana, una maana gani kusema Davis anampenda Maira?
Kwani wewe hapo uelewi nini? Na inavyosadikika, Maila anampenda Jay, hampendi Davis.
Nilikwambia shoga yangu, nikasema mwambie nakupenda. Ona sasa. Chachukuliwa tayari.
Jamani Chikondi, usiseme hivyo. Tunajua mwenzako unavyompenda Davis.
Hey, mbona kuachwa?
Mmenikera sana nyie.
Mimi nikajua unaniita mimi kwamba unanipenda, kumbe unaniita nikuitie mtu mwingine. Umezingua.
Acha utani wako bwana, fanya nilichokwambia.
Ila umezingua bwana.
Patricia mdogo wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Ah, dada yangu, ni kitu gani ambacho unataka uniulize au kuna kosa nimefanya?
Mdogo wangu, hakuna ulichonikosea. Ila unamfahamu Jay?
Dada, ni Jay yupi? Au ni huyu mnayesoma naye chuo?
Ehe, huyo huyo. Unafahamu anapoishi? Yaani nyumbani kwao wanapoishi unapafahamu?
Ndiyo dada, napafahamu.
Oh, sawa. Basi naomba kesho unipeleke.
Sawa dada, nitakupeleka.
Kaendelee na kazi.
Oh, Nancy. Leo umeamua kunitembelea nyumbani? Karibu sana.
Asante.
Ila mimi sio mkaaji. Nimekuja kwa shida moja tu.
Shida gani hiyo?
Samahani lakini David, una mahusiano ya kimapenzi na Maira?